Kuunga mkono mpango wa serikali wa kuwatafutia vijana ajira ughaibuni kupitia kwa kuwasaidia kupata stakabadhi muhimu zinazohitajika kufanikisha ndoto za vijana hao. Akizungumza katika chuo anuai cha Taita Taveta mjini Voi wakati wa zoezi la kuwasajili vijana watakaoelekea Dubai kufanya kazi mbalimbali, Katibu Mwadime amewashauri washikadau katika jamii ikiwa ni pamoja na viongozi wa kidini kuunga mkono azma ama azimio la vijana hao hususan kufanikisha mipango ya kupata pasipoti na vyeti vingine, akisema kufikia sasa vijana 200,000 wamewezeshwa kupitia mpango wa serikali.
Is ensure tuko na agreement pamoja na United Arab Emirates. Kama mnavyojua, hawa vijana ambao wataandikwa hapa wataenda kufanya kazi huko Abu Dhabi. Kwa hivyo tayari Human Resource Agency za huko United Arab Emirates wamefika, umeona wako hapa pamoja na agency zetu ambazo tunafanya kazi nao ambao wako hapa hapa Voi, Lindsons wako hapa hapa Voi pamoja na sehemu zingine za nchi yetu, lakini wameweka ofisi zao hapa ili waweze kusaidia vijana wetu wengi ambao hawana kazi waweze kupata kazi. Leo wataandika wale wanaitwa bikers, wale bodaboda wetu. Sio kwamba wakienda huko Abu Dhabi wataanza kubeba abiria. I want you to know that, hawatakuwa wanabeba abiria wowote, lakini out of the experience ambao wamepata wataweza kufanya kazi ya kusafirisha bidhaa kutoka sehemu moja ama ingine. Kwa makanisa, jana nilikutana na mapastors wengi karibu 60 hapa hapa Voi ambao wako na makanisa yao. Nataka niwaombe sana washike mkono vijana wetu, kwa sababu wengine wao hata wanakosa pesa ya passport. Kama una passport ukija hapa huwezi kufanya interview. Wanakosa pesa hata ya medical. Kama una medical certificate inakuwa vigumu. Alafu sisi kama serikali na pengine mashirika mengine tutaweza kuwashika mkono ili tuweze kuhakikisha wamepata kazi zile. However, ever since we went out aggressively on this campaign for the last nearly 1.5 years, we have been able to facilitate over 200,000 Kenyans to access these jobs abroad. As we sign more bilateral labor agreements, the numbers are going to increase exponentially.
Tuangazie taarifa nyingine.